Watu wangu wa nguvu, mambo vipi? Leo tuna habari moto kabisa kutoka kwa star wa Bongo Flava, Diamond Platnumz. Uvumi mzito umetawala mitandao ya kijamii ukidai kuwa ameoa kwa siri, na cha kushangaza zaidi, si Zuchu wala mrembo yeyote anayefahamika. Kupitia ukurasa wa Instagramu wa Diamond Platnumz ameandika hivi: miongoni mwa vitu ambavyo nimejifunza ni ukomavu wa kukaa kimya. Ukomavu huu unataka uvumilivu wa hali ya juu. Inataka uwe na moyo wa subra na hasa kukaza roho pindi mtu au watu wanapokuwa wanakupakazia ubaya fulani kwenye jamii, halafu wewe una ukweli wake, lakini unatakiwa ukae tu kimya usijibu ilhali ukweli unao ndani. Kwa kweli si jambo jepesi, linataka ustahimilivu wa hali ya juu sana, na siwezi sema eti nauweza sana, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu amenijalia hekima hiyo kwa kiwango chake, na nimekuwa nikiishi hivyo kwa muda mrefu, kukaa kimya pindi yoyote akijaribu kusema lolote dhidi yangu, na ndiyo maana hata interview nimekuwa naepuka kufanya siku hizi. Japo si jambo jepesi, lakini faida yake nimeiona na ni kubwa, maana vita vyako inakuwa unapambaniwa na Mwenyezi Mungu na inakufanya uwe mshindi kila siku. Anyways, najua kila mmoja wenu ana picha tofauti kabisa kuhusu Diamond Platnumz na kuoa, ila tu nataka leo niwaambie kuwa huyu Diamond Platnumz alishawahi kuoa na kuna siku nitawaambia ikawaje.
Ndoa yako Zuhura Othman kwa mahari yake mliyokubaliana, ambayo umeilipa yote. Sema naam, nimekubali kumuoa Zuhura Othman kwa mahari yake uliyokubaliana.
Naam. Nimekubali kumuoa Zuhura Othman kwa mahari yake tulikubaliana.
Narudia tena,